Nikawa nimesimama na ushangaa tu mwili wa Nana. Nikajiambia kweli mochwari kuna mengi, kuna mengi sana tusiyoyajua. Nikajiuliza sasa, mtu mzima hajafa analetwaje mochwari kama maiti? Kama kumficha si wangemficha tu sehemu yoyote. Mzee Zahoro akaniambia shika huko. Nikamshika Nana upande wa miguu, Mzee Zahoro akamshika upande wa kichwa, tukambeba na kumweka chini pembeni ya zile maiti nyingine. Mzee Zahoro akaniambia mfunue uso halafu umuache hivyo hivyo. Basi nikapiga hatua kusogelea upande wa uso, nikamfunua shuka usoni, nikauacha uso wake wazi. Mzee Zahoro akaniambia twende turudi ofisini. Tukatoka mule ndani na kurudi ofisini. Tayari palikuwa pameshaanza kupambazuka kabisa, ilikuwa kama saa 12 kasoro hivi. Tuliporudi ofisini, Mzee Zahoro akatoa kifuko cha kaki, akatoa kibahasha cha kaki. Ndani ya kile kibahasha akatoa vichupa viwili vya dawa, akanionyesha huku akiniambia, umeona hizi? Hizi ndio dawa anazotakiwa kuchomwa yule mwanamuziki kila baada ya masaa 8. Ni dawa zitakazomfanya awe katika ile hali, anachomwa kwa dozi hii iliyoandikwa kwenye hii bahasha. Akawa anasema vile huku akinionyesha maandishi yaliyoandika hiyo dozi anayotakiwa kuchomwa. Akaniambia kwa hiyo tutamkabidhi Mzee Ndanda atakapotupokea shifti hizi dawa na haya maelekezo. Halafu jioni tukiingia naye atatukabidhi. Tukumbushane tu tusisahau kumchoma. Tukisahau kumchoma atazinduka, na akizinduka itakuwa balaa atakapojikuta yupo humu ndani chumba cha kuhifadhia maiti. Nikamwambia sawa. Basi tukawa tupo tunasubiri papambazuke vizuri ili tukabidhi shifti kwa Mzee Ndanda, halafu tuondoke tukapumzike. Mzee Zahoro akaniambia wewe si upo hapa, acha mimi nikajiandae kwa ajili ya kuondoka ili Ndanda atakapofika tu tunamkabidhi shifti, mimi naondoka. Nikamjibu sawa. Mzee Zahoro akapiga hatua akatoka pale ofisini. Nikabaki peke yangu nimekaa. Nikajiambia bora pamekucha salama na nina shilingi milioni 1 hapa, siku imeenda vizuri. Nilipojiambia vile tu nikakumbuka kuwa nilifanya jambo baya sana kwa ile maiti ya bibi kizee. Nikaanza kunyong'onyea na kukosa amani kabisa, lakini nikajiambia kilichotokea kimeshatokea, nisijitie unyonge na kunyong'onyea. Nikajiambia kama kazi yenyewe ndiyo hii, mbona sio ngumu? Ni uoga tu kwa kuwa hatujazoea mambo ya mochwari na hatujazoea kuwa karibu na maiti. Basi nikakaa mpaka pakaanza kupambazuka. Baada ya muda wakaja vijana wawili, mmoja akiwa amevaa kanzu na mwingine akiwa amevaa suruali ya tracksuit na jezi. Walipofika wakanisalimia salamu alaikum, nikawajibu wa alaikum salam. Wakatoa karatasi ambayo ilikuwa ni cheti cha kukabidhi mwili, kisha wakaniambia tumefuata mwili wa katoto ketu kachanga. Nikapokea ile karatasi nikawa na rekodi pembeni kabla ya kwenda kulinganisha na kopi yake iliyoachwa kwenye kitabu baada ya ile kuchanwa. Nikajiambia da, maskini wamefiwa na mtoto mdogo, inauma sana kufiwa na mtoto. Nikajikuta tu nimewaambia poleni sana, wakajibu asante. Wakati naendelea kurekodi nikaona kuwa maiti ya mtoto mchanga walioifuata ililetwa usiku wa saa 6:30. Nikashtuka kidogo, nikajikuta nimewauliza hii maiti ililetwa saa 6:30 usiku. Niliuliza kama ninaishangaa hivi. Wale vijana wakaniambia ndio, ni maiti ya mzungu. Waliposema ni maiti ya mzungu, ndio nikakumbuka du, kuna swala la maiti ya mzungu ambayo mzee Zahoro alishanipa utaratibu wake. Nikawaambia naomba kanga na shuka. Yule aliyevaa kanzu akaingiza mkono kwenye mfuko ambao alikuwa ameushika. Alipoingiza akatoa kanga na shuka akanipa. Nikapokea ile kanga na shuka, kisha nikainuka kuelekea kwenye chumba chenye majokofu kwa ajili ya kwenda kuwatolea mfuko mmoja wa unga katika ile mifuko 9 tuliyoipokea. Basi nikawa napiga hatua kuelekea kwenye kile chumba chenye majokofu, huku nikijiambia da, ila mjini hapa kweli mjini mipango. Nikapiga hatua mpaka nikaufikia mlango wa chumba cha kuhifadhia maiti, nikaufungua. Kuufungua nikashtuka sana kumuona mzee Zahoro akiwa ameshusha suruali yake usawa wa magoti, anafanya tendo la ndoa na Nana pale chini tulipomweka. Mzee Zahoro alishtuka sana baada ya mimi kufungua mlango. Alipoona ni mimi akaniambia, umenishtua sana, kumbe ni wewe. Vipi, Nikamwambia kuna vijana wamefuata maiti ya mzungu. Akaniambia wewe wape, ngoja mimi nimfaidi msanii wenu hapa. Hizi ndio nafasi ya dimu ambazo hazijirudirudii. Wewe unadhani toto zuri kama hili kulivua chupi hili si mamilioni ya hela? Chukua hapo, chukua huo mfuko mmoja hapo, utoke mara moja, mimi nimalizie raha zangu. Basi nikapiga hatua nikafungua ule mlango wenye ile mifuko 9 ya cocaine. Nilipofungua nikavuta tu mfuko mmoja kutoka kwenye ule mlango, nikaupiga piga, kisha nikauzungusha vizuri ili kutengeneza umbo kama la maiti ya mtoto. Halafu nikauzungushia shuka, nikauweka kanga juu. Mzee Zahoro akaniambia safi, umepatia kabisa, hivyo ndivyo inavyostahili kufungwa. Akaniambia wapelekee, hakikisha unawapa wasaini kama wamechukua maiti. Nikamwambia sawa, lakini nikawa namuangalia mzee Zahoro simmalizi kwa kile kitendo alichokuwa anakifanya pale chini kwa Nana. Nikajiambia ina maana yule mzee si itakuwa hata ikija maiti ya binti mrembo anaweza kufanya anachokifanya. Nikajiambia huyu mzee ana roho ngumu sana. Nikajiambia anachomfanyia Nana sio sawa kabisa, ni sawa na anambaka, anafanya naye tendo la ndoa bila ridhaa yake. Moyoni nikawa najiambia anachofanya sio sawa. Basi nikainua ule mfuko ambao nilikuwa nimeuzungushia vizuri kanga na shuka, nikapiga hatua na kutoka. Nikatoka nao nikiwa nimeubeba mithili ya maiti ya mtoto mchanga. Nikaenda nao mpaka pale ofisini, nikawakabidhi wale vijana, kisha nikawasainisha kama nilivyoelekezwa na mzee Zahoro. Walipomaliza kusaini wakaondoka. Mimi nikabaki nimekaa pale kwenye kiti cha ofisi, lakini akili yangu ikawa inatafakari kile alichokuwa akikifanya mzee Zahoro. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Nana, napenda sana muziki wake. Kile kitendo alichokuwa akikifanya mzee Zahoro nilikiona kama udhalilishaji na ubakaji, kiukweli kikaninyong'onyesha sana. Basi nikawa nimekaa tu huku najiambia hapa mochwari hapa kuna mambo mengi sana. Wakati najiambia vile, ghafla kwa mbali nikamwona mzee Ndanda akipiga hatua kuja ofisini. Nikajiambia afadhali mzee Ndanda aje atupokee shifti tuondoke, nikapumzishe hiki kichwa changu. Yaani siku ya kwanza tu kazini, shifti ya masaa 12 nimeyaona kama vile nimefanya kazi mwezi mzima kwa jinsi nilivyokutana na matukio ya ajabu. Mzee Ndanda akapiga hatua mpaka akafika. Alipofika akafungua mlango akaingia. Alipoingia nikamsalimia, akaitikia. Akaniuliza, mmepokea mwili wa Nana yule msanii wa muziki? Nikamwambia ndio. Akaniuliza mmeuweka wapi? Nikamwambia tumeweka chumba chenye majokofu, lakini tumeuweka chini, milango yote imejaa. Mzee Ndanda akaniambia usihangaike kunielezea, nina taarifa zote na ninajua kila kitu. Baada ya kuniambia vile tu, akaanza kuvua shati alilokuwa amevaa. Akaniuliza Zahoro yuko wapi? Nikamwambia yupo kwenye chumba chenye majokofu. Akaniambia sawa. Akapiga hatua akaingia kwenye kale kachumba kakubadilisha nguo. Nikawa namuona akiwa anavua nguo haraka haraka, kisha akachukua sare zake akavaa. Alipomaliza tu kuvaa, akapiga hatua kuelekea kwenye chumba cha majokofu. Nikajiuliza vipi mzee Ndanda akienda na kumkuta mzee Zahoro anafanya kile nilichomuacha anakifanya, hawezi kumind. Nikajiambia huyu si ndio inchaji huyu, akimind itakuwaje? Nikajiambia nimefanya makosa, nilitakiwa nikamshtue mzee Zahoro kumjulisha kama mzee Ndanda anakuja. Nikajiambia mzee Zahoro si atanilaumu sana. Nikajiambia lakini hawa ndio wenye mochwari yao, ukute wala sio ishu. Nikajiambia lakini kiukweli kile kitendo sio fair kabisa kwa Nana. Basi nikawa nimekaa tu pale ofisini. Baada ya sekunde kadhaa nikasikia sauti za hatua za miguu zikitokea kwenye korido ya vyumba kuja kwenye ofisi yetu. Baada ya muda mzee Zahoro akaingia pale ofisini. Alikuwa akihema huku akisema, ah, mtoto mtamu yule, nimemfaidi sana. Mimi nikawa nipo kimya, simjibu chochote. Akaniambia, vipi wewe utaki? Kama unataka nenda kajisevie. Yule ni msanii mkubwa yule. Msanii mkubwa kama yule, unadhani usipotumia hii fursa utampata wapi? Hupati mpaka unaingia kaburini. Kama unataka kwenda, subiri mzee Ndanda amalize na wewe uende. Nikashtuka, Nikajiambia ina maana na yule mzee naye ameenda kumfanya Nana akiwa katika ile hali ya kuto kujitambua. Nikajiambia ndio maana alikuja yupo juu juu sana hapa. Nikajiambia kweli hawa wazee akili zao zinafanana. Basi baada ya muda mzee Ndanda akarudi pale ofisini. Aliporudi mzee Zahoro akamuuliza, umeshamaliza? Mzee Ndanda akasema, naona si enjoy kitu, mtu amelala tu, mimi ndio ninayehangaika. Nimeona ngoja niache, mchana utakapofika nitampiga dozi ndogo ili awe dizidizi tu, asiwe amezima vile. Akizima vile hajitambui kabisa na kuwa sipati ladha ya ninachokifanya, ila akiwa dizidizi ndio nitamfaidi vizuri, kwa sababu atakuwa anahisi anachofanywa, lakini anakuwa kama hana fahamu vizuri. Hapo ndio nitamfaidi vizuri. Kisha mzee Ndanda akauliza, hizi dawa anatakiwa achome saa ngapi? Mzee Zahoro akasema anatakiwa achome saa 5 asubuhi kwa mujibu wa maelekezo ya waliotuletea mwili. Mzee Ndanda akasema okay, sawa, nitachelewesha kumchoma, nitamchoma saa 6, halafu nitamchoma robo dozi. Nataka nimfaidi, nikimalizana naye ndio nitammalizia hiyo dozi inayobaki. Mzee Zahoro akasema da, akili hiyo nilikuwa sina kabisa, ningejua ningesubiri na mimi nifanye hivyo. Mzee Ndanda akasema haya, nikabidhini shifti, daftari liko wapi? Mimi nikachukua daftari nikalifunua, nikawa namuelezea mzee Ndanda shifti, idadi ya maiti zilizopo na rika. Kisha nikamwambia tuna maiti ya mzungu na tuna maiti ya mtoto ambayo tuliipokea jana. Waliotukabidhi walieleza kuwa taarifa zote anazo mzee Zahoro. Nilipomaliza tu kusema vile, nikasikia mgurumo wa gari pale mbele ya ofisi yetu. Nikainua uso kuangalia. Kuangalia ilikuwa ni gari ya polisi. Ilikuwa ni Toyota Prado yenye namba za polisi. Akashuka polisi ambaye kwa muonekano wake na kwa jinsi alivyochafuka ilikuwa ni dhahiri akionyesha kuwa ni polisi mkubwa. Aliposhuka akapiga hatua moja kwa moja na kuja kufungua mlango wa kuingilia ndani. Akaingia, akawa amesimama kwenye korido. Mzee Ndanda akamwambia kiongozi, karibu sana. Yule afande akacheka huku akimwambia mzee Ndanda, yani we mzee unanikaribisha mochwari? Ah, we namna gani bwana, unataka nife au? Basi wote tukacheka pale. Yule afande akasema sasa nimekuja kuchukua mzigo wetu. Mzee Zahoro akaniambia, Lindu, nenda na mheshimiwa kamkabidhi ile maiti ya mtoto ulioipokea jana, ambayo ndio ulikuwa unamuelezea mzee Ndanda hapa. Nikamwambia sawa. Basi nikainuka nikapiga hatua, mimi na yule askari polisi tukapiga hatua mpaka mule chumba chenye majokofu tukaingia. Tulipoingia nikafungua ule mlango wa friji nilipoweka kile kibegi chenye pesa. Nikatoa kile kibegi. Nilipokitoa akaniambia fungua hayo mashuka, achana nayo hayo mashuka shuka, mimi nabeba begi kama begi, sitakiwi kuonekana nimefuata maiti hapa. Nikamwambia sawa. Basi nikafungua fungua yale mashuka, nikachukua kibegi nikamkabidhi yule askari. Nilipomkabidhi akauweka juu ya kitanda, kile kitanda cha kusukuma. Halafu akafungua zipu ya kile kibegi akaangalia, kisha akatoa bunda tatu za 10,000 10,000 akanipa, akaniambia mzigo wenu huo utagawana na wale wazee. Akafunga zipu, akapiga hatua, akafungua mlango, akaondoka. Mimi nikabaki nimeshika vile vibunda vya pesa, nikapiga navyo hatua, nikarudi nazo pale ofisini. Nilipofika nikaviweka kwenye kiti nilichokuwa nimekalia. Nilipoweka vile vibunda vya pesa, wale wazee kila mmoja akaokota bunda lake, likawa limebaki bunda moja. Mzee Ndanda akaniambia chukua mzigo wako huo. Nikainama nikachukua kile kibunda, nikajiambia du, siku ya kwanza kazini ninaondoka na milioni 2. Kweli hapa chumba cha maiti hapa panaweza kukutajirisha. Basi mimi na mzee Zahoro tukamkabidhi zamu mzee Ndanda, tukasaini kutoka, tukaondoka. Mimi nikarudi zangu nyumbani. Nilikuwa na furaha kwa kupata zile pesa, lakini nilikuwa na huzuni sana kwa kile kitendo nilichokifanya. Kitendo cha kumwingilia yule bibi kizee kilininyima sana raha. Nikawa nikitaka kulala, usingizi siupati kabisa. Kichwa changu kikawa kimejawa na mawazo ya kile kitendo cha kumwingilia yule bibi.
Nikapata tabu sana, lakini nikajiambia kilichofanyika kimeshafanyika, inabidi nijikaze kiume. Basi nikahangaika, nikapambana pambane pale mpaka yale mawazo yakanitoka kichwani mwangu. Nikafanikiwa kulala. Nikaja kuamka saa 10 jioni. Nilipoamka nikala chakula, nikajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Ilipofika saa 11 nikatoka nikaelekea kazini. Wakati nipo njiani kwenye daladala, watu wote wakawa wanazungumzia kupotea kwa Nana. Taarifa ya kutoonekana kwake ikawa imesambaa kwa kasi sana, huku kila mtu akisema lake. Mimi moyoni nikajiambia, mngejua alipo msingeamini. Basi nikachukua simu yangu nikawasha data mtandaoni kote, taarifa ni kupotea kwa Nana. Nikajiambia kweli hii taarifa imekuwa kubwa sana, na alichonieleza mzee Zahoro kuwa serikali ilifanya ilichofanya kwa Nana kwa lengo la kuizima taarifa yao mbaya na kuikuza ile taarifa ya kupotea kwa Nana. Nikajiambia kweli wamefanikiwa, wamefanikiwa sana. Basi nikaenda mpaka nikafika kazini. Kufika nikaelekea moja kwa moja ofisini. Nikamkuta mzee Ndanda akiwa bize. Aliponiona akaniambia, bora umewahi kidogo, kaa hapa utawasainisha hawa watu vibali, ngoja nikawatolee miili ya ndugu zao. Basi nikakaa kwenye kiti. Mzee Ndanda akaelekea chumba chenye majokofu kuandaa miili. Basi mimi nikawa najaza taarifa za vibali kwenye daftari la kurekodi taarifa za miili inayotoka. Nikajaza mpaka nikamaliza. Nikawa namsubiri mzee Ndanda atoke na miili aikabidhi kwa ndugu ndio niwasainishe. Basi baada ya dakika kadhaa mzee Ndanda akatoka akiwa anasukuma kitanda, huku kwenye kile kitanda kuna mwili. Akasukuma akafungua mlango, akaita kwa kusema, ndugu wa Jenifa Kitwe. Ndugu wakasogea, wakapokea kitanda, wakachukua mwili wa ndugu yao wakaingiza kwenye gari. Mzee Ndanda akachukua kitanda akaingia nacho ndani, akarudi nacho kwenye chumba chenye majokofu. Ile gari ikaondoka. Baada ya ile gari kuondoka, ikaingia gari nyingine, Suzuki Carry. Nikaona dereva anaendesha ile gari ni dereva wa mtaani, mtaani ninapokaa. Kuangalia vizuri, nikaona washikaji wa mtaani wakiwa wapo nyuma kwenye bodi ya ile Suzuki Carry. Akashuka mshikaji wa mtaani anaitwa Lodi, akiwa ameshika cheti, anapiga hatua kuja nacho pale dirishani. Akapiga hatua mpaka akalisogelea dirisha. Aliponiona akashtuka, akaniuliza upo hapa? Nikamwambia ndio. Vipi lakini, kwema kweli huko? Akaniambia sio kwema, bibi amefariki. Nikamuuliza bibi yako Bi Kizito? Akaniambia ndio, amefariki na ndio tumeleta mwili, upo kwenye ile gari. Aliposema vile tu nikakumbuka kwa umri wa bibi yake Bi Kizito, lazima yule mheshimiwa ataitwa aje kufanya nao tendo la ndoa. Nikiangalia tayari wameshafika pale, siwezi kuwaeleza chochote. Nikajiambia hata nikiwaeleza nitawaeleza nini, wakati natakiwa nisieleze chochote kuhusu swala la yule mheshimiwa kufanya tendo la ndoa na maiti za vibibi vizee. Nikajiambia sina jinsi. Basi nikapokea kile cheti kutoka kwa Lodi, nikaandika taarifa zote, kisha nikamwambia itabidi msubiri hapo kwenye gari, muda sio mrefu mtaona kitanda kikitoa mwili kuwapa ndugu wa marehemu ambao wamekuja kuchukua mwili wa ndugu yao. Wale ndugu wakishachukua mwili tu, kitanda kikibaki tupu, tutaweka mwili wa bibi pale, halafu tutaingiza kuuhifadhi. Lodi akasema sawa, akapiga hatua kwenda kusubiri kwenye mabenchi ya kusubiri. Mimi nikawa namsubiri mzee Ndanda atoke. Kweli baada ya dakika chache mzee Ndanda akatoka akisukuma kile kitanda cha kusukuma, akatoka nacho mpaka nje. Akasema ndugu wa Mwantumu Sonde. Wale ndugu wakasogea kwenye kitanda, wakachukua mwili wa ndugu yao, wakaja pale dirishani nikawasainisha. Nilipomaliza kuwasainisha nikatoka, nikaenda nikakichukua kitanda nikasogeza kwenye gari ya mtaani. Nikamuita Lodi, tukapakiza mwili wa Bi Kizito. Tulipopakiza nikasukuma, nikauingiza ndani ya chumba cha majokofu. Nilipofika pale nikauacha mwili wa Bi Kizito kwenye kitanda, nikatoka na kurudi ofisini. Niliporudi nikawapa cheti, nikawaambia watakapokuja kuchukua mwili waje na kibali. Nikawaelekeza namna ya kufuatilia kibali, kisha nikawapa pole, nikawaambia mnaweza kwenda. Lodi akapiga hatua akaondoka.
Mzee Ndanda akawa anasoma taarifa nilizozijaza kwenye daftari, taarifa zilizokuwa zikiuhusu mwili wa Bi Kizito. Mzee Ndanda akaniambia, huu mwili mlioingiza si ndio una miaka 88? Nikamwambia ndio. Akaniambia ni bibi kizee? Nikamjibu ndio. Akaniambia nenda kautoe kule chumba cha majokofu, kaupeleke kule kwenye chumba cha uchunguzi. Nikamwambia kule kulikuwa na mwili ambao tuliuacha jana. Mzee Ndanda akasema nilishautoa na ndio huo mwili wa mwisho ambao tumeukabidhi kwa ndugu. Nikamwambia sawa. Basi nikainuka kinyonge, sababu najua kwa nini mwili wa Bi Kizito unatolewa chumba chenye majokofu kupelekwa chumba cha uchunguzi. Nikatamani sana nifanye kitu, lakini sikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Basi nikaelekea moja kwa moja kwenye chumba cha majokofu, nikautoa mwili wa Bi Kizito, nikaupeleka chumba cha uchunguzi. Nilipofika nikauacha pale ule mwili ukiwa kwenye kitanda cha kusukuma. Mimi nikatoka na kurudi zangu ofisini. Niliporudi ofisini nikamkuta mzee Ndanda akiwa na mzee Zahoro. Nikamsalimia mzee Zahoro. Mzee Zahoro akaitikia. Baada tu ya kuitikia, ghafla nikamuona Lodi amerudi. Aliporudi akaniita kwa jina Lindu, kisha akaniambia sasa kuna shangazi yangu atakuja hapa, yupo njiani, atakuja kuweka sawa mwili wa bibi. Mzee Ndanda akaniuliza mnafahamiana? Nikamwambia ndio, aliyekufa ni bibi yetu mtaani pale. Baada ya mimi kumwambia mzee Ndanda vile, mzee Ndanda akamwambia Lodi, kijana, mwili umeshapokelewa, wala msiwe na hofu, na umeshawekwa sawa, umeshahifadhiwa. Nyinyi nendeni tu nyumbani mkaweke sawa taratibu za mazishi. Mtakapokuwa tayari kwa mazishi, mtatafuta kibali, mtafata mwili. Lodi huku akionekana hajaridhika na kile alichoelezwa na mzee Ndanda akasema sawa, lakini mzee kuna... Kabla Lodi hajaendelea, mzee Zahoro akamkatisha akasema, mmesha kabidhi mwili, unachoelezwa ndiyo taratibu zilivyo, mwili tumesha uhifadhi, kwa hiyo sio rahisi kuwa tunaruhusu kila mtu kuingia tu kuweka mwili sawa wakati mmesha ukabidhi. Lodi kwa shingo upande akasema sawa, akawa anaondoka huku anabonyeza bonyeza vitufe kwenye simu yake. Mzee Ndanda akaniambia, mwili wa huyo bibi si umeshaupeleka chumba cha uchunguzi? Nikamwambia ndio. Akaniambia hebu njoo, njoo tuuweke kwenye kitanda cha zege. Kisha akamwambia mzee Zahoro, Zahoro, utamcheki mheshimiwa, kuna kazi leo. Huyo bibi yake huyu kijana ni mzee wa miaka 88. Mzee Zahoro akasema sawa, pesa hiyo. Basi mimi na mzee Ndanda tukaelekea chumba cha uchunguzi kwa ajili ya kuweka mwili wa bibi Kizito kwenye kitanda cha zege na kuutoa kwenye kitanda cha kusukuma. Basi tulipoingia akaniambia shika huko, tumweke hapa kwenye kitanda cha zege. Mimi nikachukua gloves nikavaa, tukaubeba ule mwili wa Bi Kizito kuutoa kwenye kitanda cha kusukuma kuupeleka kwenye kitanda cha zege. Tulipouweka, mzee Ndanda akaniambia toa hiyo shuka ili tumwandalie mazingira mheshimiwa. Jana si uliona mambo yalivyo? Nikamjibu ndio, huku nikiwa na hofu kwa kuwa namjua Bi Kizito. Nikawa na sita sita kutoa shuka kwa kuwa sikutaka kuuona mwili wake. Mzee Ndanda akaniambia, kijana, si umenisikia? Toa shuka tuweke sawa huu mwili. Basi huku nikiwa na hofu nikawa sina namna, nikajikaza, nikavuta ile shuka kuufunua mwili wa Bi Kizito. Kuvuta ile shuka, sikuamini nilichokiona. Mwili wa Bibi Kizito ulikuwa uchi, huku kiunoni akiwa amezungukwa na nyoka mweusi mwenye hirizi nyekundu mkiani.